Mnamo tarehe 26 Agosti 2020, maana yake mwaka huu, mwezi huu, kati ya saa 1 hadi saa 4 asubuhi, kupitia vipindi vya Clouds 360 na cha Power Breakfast Clouds TV na Clouds Radio, Clouds walirusha takwimu za ubunge, wagombea ubunge waliopita bila kupingwa, lakini wakijua taarifa hiyo haijathibitishwa na Tume ya Uchaguzi na kukosa pia mizania. Uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Clouds Television wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kukiuka kanuni hiyo ya utangazaji kupitia kipindi chao cha Clouds 360. TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji za Clouds Television kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 kesho Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020. Lakini la pili, kuanzia kesho hakuna kwenda hewani kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 3 inclusive, kwa tarehe 28 mpaka tarehe 3 inclusive. Kuhusu Clouds Entertainment FM Radio, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji a Clouds Entertainment FM Radio kwa muda wa siku 7 kuanzia kesho tarehe 28 Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020. La tatu, iwapo Clouds Entertainment FM Radio itashindwa au itakataa au itakaidi uamuzi huu, basi TCRA itachukua hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti dhidi yao.